Karibuni, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na leo tutakuwa tunapika utumbo au watu wengine wanaita matumbo. Utumbo uliochanganywa na bamia na nyanya chungu na nazi. Karibuni sana. Katika siku yetu ya leo tunapoenda kupika utumbo wetu, tutakuwa tayari tunahitaji utumbo kama huo. Utumbo wangu tayari nimeshauchemsha. Niliuchemsha nikaweka tangawizi, kitunguu swaumu, nikaweka soy sauce kidogo na chumvi. Kwa tayari utumbo wangu uko tayari, nimeshauchemsha na una supu yake kama hivyo. Pia tutahitaji nyanya chungu na bamia. Utatumia unazotaka. Mimi hapo nilikuwa nyanya chungu tatu na bamia zangu nzuri tu. Pia tutahitaji kitunguu kikubwa kimoja kama hicho. Tutahitaji carrot kubwa moja au nusu. Hoho pia natumia robo kwa sababu tayari kama unavyoona pembeni kuna hoho nyingine na nyanya nishazikatakata. Pia tutahitaji ndimu au limao kipande kimoja. Tutahitaji tomato paste. Tomato paste yangu tayari nimeshaifungua na kuwa nachota kidogo kidogo. Pia tutahitaji nazi. Ni mpenzi sana wa nazi ya Azam, ninaipenda sana. Not sponsored by the way. Haya, ukitaka kuchukua sasa mchuzi wako ukaupeleka to the next level, hichi ndio kitu ambacho mimi nakifanya these days. Nimechukua kitunguu saumu changu, kakiweka hapo, nyanya, vitunguu, hoho, carrot nimeziweka hapo pembeni. Hizo nitazinyunyizia mafuta kisha na chumvi na nitaziweka kwenye oven. Nitaziweka kwenye oven for like 10 to 20 minutes. Zikitoka utaona hapo zitakavyokuwa, kisha nitaziblend. Hiyo ndio itakuwa mchuzi wangu ambao nitawekea katika mboga yangu. Ukifanya hivi, trust me, utapeleka mchuzi wako to the next level. Na utakuja kuniambia baadaye. If you have not subscribed, please subscribe. Unasubiria nini? Bonyeza hicho kengele pembeni hapo upate notification muda wote ambao nitakuwa na post. Nitakuwa na post Jumatatu na Ijumaa. Karibuni sana, nawapenda sana. Let's keep growing. Like, share, comment. Karibuni sana. Kwenye kikaango chako sasa utakiwekea mafuta. Mafuta yakishapata moto kidogo, utaweka kile kitunguu, hoho na carrot ambayo tayari nilikuwa nimeshakatakata kwenye vipande vidogo kama unavyoona hapo. Kisha nitakoroga, nitaacha ipate brown kidogo. Kitunguu chetu na carrot na hoho kishapata brown kidogo, nitachukua sasa utumbo wangu au matumbo, nitaweka, nita separate na ile mchuzi nitaweka mwishoni. Kwa hiyo nitachukua yenyewe kama yenyewe nitaweka. Kisha nitachukua beef cubes. Hii sio lazima, hii ni option kama unapenda seasoning ya beef cube nitaweka. Ndio maana hata kule mara kwanza sikuweka katika ingredients, lakini if you want to unaweza kuweka, lakini kama hauna pia it's okay, kwa sababu tayari tuna ile stock ya matumbo. Kwa hiyo nitaweka beef cube yangu moja, nitachanganya pia. Baada ya hapo sasa nitachukua bamia na nyanya chungu zangu nitaweka ili zifry na zenyewe kidogo, ili zipate ugumu fulani hivi kwa nje, kwa sababu nitakuja kuzichemsha na mchuzi zikiwa kama hazijakuwa fried kidogo zinaweza zikaachia. Kwa nitazifry kama dakika 2-3, alafu nitakuja sasa kwa ajili ya kuweka mchuzi wangu wa nyanya na vile vitunguu. At this point nimeshatoa sasa nyanya zangu kama unavyoona zilikuwa kwenye oven, ni kama nimezigrill sort of, zimepata ule brown, zimeachia flavors. Nitaenda sasa nita blend kwa ajili ya kuchanganya kwenye mixer yangu. Nitachukua kitu cha kwanza kabla sijaweka ile tomato yangu ambayo nimeblend mixer, nitaweka tomato paste, nitaweka kijiko kimoja kikubwa na nusu, kisha nita mix kwenye matumbo yangu. Baada ya hapo sasa nitachukua ile mixer yangu ya tomatoes pamoja na hoho pamoja na kitunguu na kitunguu saumu ambayo tayari nimesha blend, nitachanganya katika matumbo yangu. Nitachanganya, nitakoroga kama hivyo. Unavyoona tu hapo, the color it's just amazing. The smell in this kitchen it's amazing. Yani if you do this jamani, kwenye mchuzi wako utakuja kuniambia mchuzi utaupeleka to the next level yani. Kwa nitakoroga kama hivyo.
Kisha nitaongezea maji kidogo, alafu nitaongezea na ule mchuzi wa utumbo wangu. Baada ya dakika zangu 5 nitakuja nitachukua limao langu nitakamulia, au kama una ndimu kipisi nitakamulia ndimu yangu, nitakoroga vizuri. Kisha sasa nitachukua nazi yangu nitaimiminia kwenye mchuzi wangu na yenyewe nitaikoroga kama dakika 1 au 2 ichanganyike vizuri. Baada ya hapo sasa nitaiacha ichemke kwa dakika 10 katika moto mdogo. Nitapunguza moto uwe medium to low. Kwa nitaacha ichemke kama ndani ya dakika 10. Baada ya dakika 10 mchuzi wangu uko tayari. Naombeni mjaribu hii recipes na mtaniambia kama mmependa au vipi kwenye comment down below. Asanteni sana kwa kuwatch video. Naombeni msubscribe. See you next time. Bye bye.